Vipi wadau wa nguvu, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya muda huu. As usual, nawakumbusha tena sehemu pekee kupitia Instagram zetu ambazo unaweza ukatupata ni kupitia akaunti ya politics_ec ama pia I am_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo utatupata kwa urahisi, lakini pia huku YouTube tumejaa 24/7 tukiendelea kuleta za motomoto. Sasa kwa muda huu nimewasogezea kile ambacho amekisema Elizabeth Michael, na hii ilikuwa ni baada ya ile interview ambayo alifanya mmiliki wa duka la Lizzy Payless ambalo kwa hivi sasa tunafahamu balozi maalum kabisa ambaye anatangaza na kulipromote hilo duka ni Irene Uwoya. Na juzi kati alitangazwa rasmi kama brand ambassador wa hili duka na akawa yametokea mengi sana cause mmiliki wa duka alifunguka na akaeleza vile ambavyo Elizabeth Michael hakuweza kulitendea haki duka la Lizzy Payless baada ya yeye kupewa ubalozi. So stories zilikuwa nyingi sana na watu wakawa wanamwataki Elizabeth Michael kwa maneno ya hapa na pale, na so kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akashare ujumbe ambao anasema anatoa side story ya upande wake kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Na hii ilikuwa ni baada ya moja shabiki kumwambia hivi, kwa nini ulitudanganya kuwa mna share wewe na Lizzy Payless, kumbe sio kweli, wewe ulikuwa tu ni ambassador jamani. Sasa baada ya kuambiwa hivyo, Elizabeth Michael ndipo akaamua sasa kutoa maelezo ya kile ambacho kipo kwa upande wake, na akafanya hivyo kwa kujibu hivi: swali dogo tu la kuuliza, wakati tuna nadanganya mpaka leo muda gani umepita? Anauliza swali sana, muuliza shabiki ambaye amemuuliza kwamba toka amedanganya kwamba lile duka ni la kwake mpaka hivi sasa umepita muda gani. Lakini pia hakuishia hapa, akaendelea kwa kusema kwa nini nyenyenye asingetoka kusema ukweli toka siku ya kwanza anadanganya? Anasema hivyo, kwa nini mwenyewe asingetoka na kusema ukweli toka siku ya kwanza anadanganya? Anauliza swali. Sasa kwa nini mwenye duka, mmiliki wa duka la Lizzy Payless hakutoka hadharani kusema anadanganya toka kipindi yeye ameongea hicho kitu? Na akauliza swali, why now? Kwa nini sasa hivi? Lakini pia akaendelea kwa kumalizia kusema hivi, all in all ni kweli kabisa sio la kwangu, na kama ni msikilizaji mzuri wa interview zangu nimekuwa nikitanguliza hilo mara zote. Kuhusu tulifikaje mpaka kusema habari za share, sasa nitaongea na waandishi wa habari na ushahidi wa vielelezo. Kwa sasa tujadili vya diripuni. Sasa yeye anasema atakuja kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na sababu ambazo zilimpelekea yeye kudai ana share kwenye hilo duka na sio kusema kwamba alikuwa ni just a brand ambassador kama ambavyo amekuwa Irene Uwoya. Na amesema ataita presi kabisa conference ili aweze kufunguka yote kama ambavyo mhusika ama mmiliki wa duka amefunguka kwa upande wake. Of course, kama umesikiliza interview ya mmiliki wa duka la Lizzy Payless, yeye pia kwa upande wake alieleza sababu ambazo zilipelekea wao kuchagua sasa kufanya duka lionekane kama la Elizabeth Michael. Alieleza kabisa kwa uwazi, akadai walikubaliana ionekane kama duka la Payless kuputia wateja zaidi, lakini pia kitendo cha Elizabeth Michael kufungua duka lake lingine binafsi ghafla ghafla bila ya kumpa taarifa, hicho ndo kilimdisappoint na akaamua sasa kutafuta balozi mwingine wa duka lake. Na baada ya kutafuta balozi mwingine wa duka lake ndipo yakatokea mengi sana, na akasema anachotaka kwa sasa kumshauri Elizabeth Michael ni kwamba afocus zaidi tu kwenye duka lake ambalo yupo nalo saizi la Drip by Liz, alafu hivi vya Lizzy Payless achani navyo. So design fulani kama kumeshatokea matabaka hivi baina ya mmiliki wa duka la Lizzy Payless na Elizabeth Michael, huku pia brand ambassador wa hivi sasa wa Lizzy Payless ambaye ni Irene Uwoya akiwa anawekwa mtukati hivi kwa sababu amekuwa brand ambassador. So Elizabeth Michael amejikuta anaingia kwenye mtafaruku mzito sana na mmiliki wa duka la Lizzy Payless.
Lakini pia na Irene Uwoya. Na of course juzi kati tuliona Majizo kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare picha yake akiwa na Lulu wanacheka hivi, alafu Majizo akauliza pale kwa comment section kwenye caption akasema mnajua alikuwa anachekwa nani? Sasa baada ya yeye kusema hivyo, na of course hiyo incident ilikuwa imetokea siku hiyo hiyo, story nyingi kwenye mitandao ya kijamii zikaibuka, watu wakidai walikuwa wanamcheka mmiliki wa duka la Lizzy Payless pamoja na Irene Uwoya ambao wameungana na vitu kama hizo. Mastori yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii yakazibua stori za hapa na pale, huku pia yakifanya mambo yazidi kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa tu muda ndio ulikuwa hautoshi fulani. Sasa Elizabeth Michael na mumewe wakaibua mijadala sana baada ya wao kufunguka kwamba walikuwa wanamcheka mtu. Watu wengi wakaamini kabisa moja kwa moja litakuwa linamhusu mmiliki wa duka la Lizzy Payless, lakini pia Irene Uwoya ambaye ni brand ambassador wa duka la Lizzy Payless. Lakini pia kama mnavyomjua Elizabeth Michael ni mtu ambaye huwa hajalijali sana vitu, anaonekana kutokujali huku akirusharusha vijembe vya hapa na pale na vitu vinakuwa vingi kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, tustiki kwenye kile ambacho amesema atakuja kufanya press na ataeleza maelezo, atatoa ufafanuzi wa kipi ambacho kilitokea mpaka mambo yakawa ambavyo yamekuwa kwa pande zote mbili, yani kwa upande wake yeye na mmiliki wa duka la Lizzy Payless, ilikuwaje mpaka wakashindwa kuelewana na kila mmoja akabidi achukue 50 zake. Sasa kikubwa ambacho tunajua kwenye haya yote ambayo yanaendelea ni kwamba Elizabeth Michael saizi ana duka lake la Drip by Liz, lakini pia mmiliki wa duka ametafuta mtu mpya kama brand ambassador ambaye ni Irene Uwoya, na japokuwa zimekuwepo stori nyingi sana kutokana na uamuzi wa yeye kumchagua Irene Uwoya kuwa brand ambassador. Wapo ambao wanamcheka Irene Uwoya kuchagua kuwa brand ambassador, wakisema na pesa zote zile ambazo amekuwa akiwaonyesha watu kwa social media, amekubali vipi kuwa just a brand ambassador, na kati alipaswa awe mmiliki wa duka lake na ajili watu ama awape watu ubalozi na sio yeye kuwa balozi wa duka fulani hivi. Sasa ni kipi kitakwenda kutokea? Kiufupi mimi kwa sasa sijajua, lakini kitu kimoja ambacho mimi na uhakika nacho, nikijua kuna lolote jipya limetokea, as you know, mimi nitakachofanya ni kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua yale ambaye yataendelea kujiri huku kwa social media. Muhimu sasa, ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, tafadhali endelea kubaki hapa hapa kwa kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo obvious unakuwa umefanya vizuri sana kabisa. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati.